Yaani nisiwe muongo jamani, ndugu zangu, unajua kuna vitu ambavyo havifichikani. Yaani eti una kadigrii kako uishi kama mimi, sio kweli. Yaani uwe na kadigrii kako uwe na chuma kama hii, sio kweli tajiri. Yaani uwe na degree uwe na kile chuma pale, sio kweli kaka. Labda uwe una wizi ama kuna kingine unachokifanya. Sasa kuokoa hii, ndugu yangu, tunaomba tafadhali, wakati upo huko chuo, hakikisha kuna mchongo mwingine unaufanya tofauti na masomo. Kama unasoma chuo na unaangalia pale chuo kuna mapungufu ya vitu gani, labda kuna mapungufu ya kalamu au madaftari au yale makaratasi meupe au kompyuta au betri za kompyuta huwaga zinaharibika au bikini au chupi, whatever it is, as long as wewe upo chuoni, inabidi uende na mazingira ya chuo uhakikishe vitu vyote vinakuwa sawa. Sasa ndugu yangu, ukikaa chuo usubiri mpaka umalize, alafu ndo uje uanze huku mtaani kuuza chupi, utoboi. Uje huku mtaani uanze kuuza mabetri, utachelewa sana. Mwisho wa siku tena unaonekana inabidi aende VETA. Sasa kuepuka hayo, wakati huko chuo, ndugu yangu mwanafunzi, hakikisha una kitu kingine cha kujifunza, ili ukitoka huko tayari wewe una experience ya biashara nyingine au kazi nyingine. Ukitoka hapa unakuwa ni mwendelezo tu. So unatoka tena huko afu unaanza tena kurudi kwa mama yako aanze kukusaidia kula, kuvaa, kulala, akati kusaidia kusoma. Mpuuzi nini wewe?
Hizi tunaziita basics, very very basics za entrepreneurship. Ujasiriamali ni kutatua tatizo au kutoa suluhisho juu ya tatizo ambalo lipo katikati yako. Unaweza ukafikiria sijui nifanye biashara gani. Jambo la kwanza unaangalia mazingira yako yanayokuzunguka yana nini, kitu gani kiko around, kitu gani unaweza kukifanya ambacho kimetufesi sisi wote hapa. Hiyo ndo namna gani ya kuweza kuanza kujua kitu gani ufanye. So hii alichokisema hapa Bwana Athumani, very true. Popote ulipo, inaweza siwe chuo, unaweza ukawa mtaani, unaweza ukawa ofisini, unaweza ukawa sehemu yoyote, mazingira ambayo upo around. Hiyo ndo namna ya kwanza ya kujua wewe ufanye kitu gani. Sasa basi, kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao hamjui mfanye biashara gani, mpo chuoni, mpo mazingira mengine, mpo sehemu yoyote ile, lakini unatamani kujua namna gani ya kuweza kuanza kufanya biashara zako na hujui namna gani ya kuanza, comment neno start hapo chini au tupigie simu kupitia namba hii hapa, tutakuelekeza, tutakufundisha nini cha kufanya, nini cha kuanza.